Kwa majina naitwa Hassan Salum Misanga, natokea shule ya Viwandani Sekondari, ni mwanafunzi wa kidato cha 4, nikiwa kama mwenyekiti wa klabu ya kupambana na kuzuia rushwa. Wenzangu wamezungumzia mambo mengi kuhusu rushwa. Kwa hiyo napenda kusema madhara yanayotokana na rushwa. Nikianza na sababu ya kwanza, rushwa husababisha vifo. Tunatolea mathalan, unakuta mtu kafungwa bila kosa lolote, kanyimwa haki yake tu, kasingiziwa kesi, anaacha huku familia. Familia inakuwa watu wana separate nini, watoto wanakuwa watoto wa mtaani, unakuta mtoto anaanza kujifunza wizi, unakuta akikamatwa anauliwa. Sababu ya pili, rushwa inafanya maendeleo ya miradi ya serikali isiendelee. Unakuta kiongozi anapewa fedha ya kukamilisha mradi, unakuta milioni 10. Yeye kwa tamaa zake anaweka milioni 5 mfukoni, alafu milioni 5 anaielekeza kwenye miradi. Kwa hiyo miradi inakuwa haiendelei, tunasababisha tunapata majengo mabovu au miradi kuto kuendelea inasuasua. Swala jingine kuhusu rushwa, madhara, tuseme rushwa ni adui wa haki. Kwa hiyo jinsi tunaponyima watu haki, wanazidi kupambana na nilio, mtu anakuwa ana pressure, tunasababisha magonjwa mbalimbali. Yani mtu anajiona kama yeye hayuko sawa katika jamii, yani inasababisha matabaka. Matabaka, kuna watu wanajiona wenyewe wako juu, wengine wako chini. Napenda kutoa rai kuhusu haya madhara. Jamii inabidi kupambana na kuzuia rushwa kwa kutoa taarifa kwa viongozi au taasisi zinazopambana na rushwa kwa kupiga namba 113. Na pia napenda kushauri wanapoona tukio linapotokea lazima wafike kwenye ofisi, waende kwenye ofisi kutoa taarifa. Wasiogope hata kama ni kiongozi fulani, wenyewe waende kwenye taasisi fulani waseme nimeona tukio fulani hili halijaniridhisha.